Nilikuwa Mheshimiwa Nape, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Spika, kutokana na majibu ya serikali kuna mkanganyiko mkubwa na mlolongo mrefu kwa watu hawa kupata haki zao. Sasa kwa kuwa Benki Kuu ndio garanta wa hizi benki, kwa nini serikali isimalizane na hawa wateja kwa niaba ya hii benki, alafu serikali sasa ibaki ikishughulika na benki hii wakati wananchi wakiwa wanaendelea na shughuli zao, hasa ikizingatiwa kuwa ziko taarifa kwamba wamiliki wa benki hii Wameishtaki serikali kutokana na hatua walizochukua?
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Fedha, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, napenda kujibu swali moja la Mheshimiwa Nape, mbunge wa Mtama, kama ifuatavyo. Kama nilivyosema kwenye majibu yangu ya msingi, benki inapofilisika, benki inaponyang'anywa leseni yake ya kufanya kazi, hatua zote za ulipaji wa wateja wa benki hiyo au taasisi hiyo ya kifedha imetajwa katika sheria ya mabenki na taasisi za fedha kifungu cha 39 kifungu kidogo cha pili na cha tatu, ambako kuna maeneo mawili kwa wale ambao wana amana zilizo chini ya 1,500,000 hulipwa fedha zao zote. Kwa wale ambao amana zao ni zaidi ya hiyo hulipwa kwa kutumia sasa sheria ya ufilisi baada ya kujiridhisha na madeni na mali halisi ya benki hiyo au taasisi ya kifedha kama ilivyoelezwa. Lakini naomba niuliambie bunge lako tukufu kwamba Mheshimiwa Spika, sio kwamba wamiliki wa benki ndio walioishitaki serikali, hapana. Waliostopisha mchakato huu ni Central Bank ya Cyprus, ambayo wao wanaona wana mandate ya kuweza kulipa wateja wote wa benki hii wakisa.